Karibu mjini Mombasa, kila ifikapo jioni utawapata wengi wa wakazi wakifurika katika mkahawa huu, mkahawa unaopika vyakula vya kiasili na kushabikiwa na wengi wakiwemo vijana na wazee.
Kula matoke na njugu ambayo imechanganyika hivi, imepikwa kidogo, na drink hapa inaitwa Macjen. Na mi hukula hivi kwa sababu ni healthy na pia huwa nashiba.
Kila afikaye hapa huwa anacho apendacho.
Lishe bora in general. Ukikula vyakula mzuri, ukule vyakula ambazo ziko na virutubisho ambazo zinahitajika katika mwili wako.
Ila kuna wale ambao hufika kupata sharubati ya uji almaarufu yogoyogo.
Leo nimeamua nikunywe yogo yogo. Yogo yogo huwa inanisaidia, ni kama chakula imetengenezwa na nduma, jugu, viazi. Sasa nikikunywa ni kama nimekunywa uji but strong.
Tukitumia jioni sisi natufanya tunakuwa na nguvu nyingine ya kimaajabu sana.
Utawapata wateja wakiburudika, isifahamike kinachowavutia zaidi.
Siku yenye nimekunywa yogo yogo ninakuwa very much active kuliko siku ambayo sijakunywa yogo yogo, na ndio maana napenda sana kupitia hapa jioni nipate bakuli kisahani kimoja tu cha yogo yogo.
Hapa ni vitu za shambani, hakuna chemical yote, lakini na yeye atakwambia we ile Valentine value yenye nisikia.
Martin Kariuki ni mkurugenzi mkuu wa mkahawa wa Real Health Juice Parlor Mombasa.
Yogoyogo yatengenezwa na vitu karibia saba ambazo ni doma, mihogo, njugu karanga, korosho, kungumanga, asali na maziwa. Hiyo ukikunywa unasikia misuli inasisimuka. This is one of them ambayo ni assorted vegetables ambazo zimekuwa squeezed bila kuongeza maji, bila kuongeza sukari. It's 100% pure.
Wengi wa wateja hubaki wakijilamba, huku kiweko pia na sharubati aina mbalimbali za kiasili.
Kunywa herbal tea na iko poa, iko poa, ni healthy ukikunywa. Kama mimi naipenda juu currently niko na homa, so inasaidia kukiwa cough na common cold.
Nimekunywa yogoyogo, imenibamba tu and ku try out new stuff juu tumezoea kukunywa juice zenye si za matunda.
Caroline Waluchio ni mtaalamu wa lishe bora.
Tukule vizuri vyakula ambavyo vinastahili. Those are groups of legumes, groups of proteins, groups of milk na milk products. Kuna nyama, kuna maziwa, kuna vyakula kama mbegu, mboga na matunda ambavyo vitajenga immunity yetu.
Ni mkahawa ambao umepokea sifa kede kede. Pindi tu ifikapo jioni, sehemu hii hujaa hadi pomoni, wengi wakifika hapa kuweza kutunza ndoa zao na wengine wakifika hapa basi kuweza kupokea lishe bora. Kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu naitwa Bonface Msangi.